Fact, some people came to see me today. When I told them I'm coming for this program, wakaniuliza, "Deputy President, na hii house mmetangaza ng'ambo, mnasema ati minimum ikuwe form 4. Sasa what is that? We are defeating the whole of this exercise." Kama msichana anajua kuchunga mtoto, na hata kama hana makaratasi ya form 4, si aende akatunze mtoto? Please look into it. I don't think it makes sense to say ati house girls wakuwe watu ya form 4. Kama hawajui Kizungu, watajifundisha huko wakiangalia mtoto. Hata sisi yote hakuna mtu alikuwa anajua hii Kizungu. You learn on the job, si ndio? Kama ni Kiarabu, si watajua? Mtoto analialia hapo nini, anatamka maneno kidogo kidogo. The girls are sharp. They will pick. 2, 3 weeks wanaongea Kiarabu, wanaongea Kiingereza, wanaendelea. And I want to say, nataka niseme, hao watoto wetu wanaenda nje, they are really marketing our products. They are really marketing our products. I have seen an upsurge in the taking of Kenyan tea in Saudi Arabia and unga inaitwa Kavagara. Eh? Na ni wasichana wetu wameenda na pakiti mbili tatu. Wamepikia Mwarabu, amesema, "Hii ndio mimi nataka nikuwe nikiku." You know, hii Waarabu, they have no idea on what is good unga. Sasa hii watoto wetu in their own intelligence, amepata kazi huko, amebeba pakiti mbili tatu. Ameambia Mwarabu na familia, "Wacha tujaribu hii yake." Mwarabu kukula, anasema basi. So I was talking to the owner of that factory, Joy Millers. He cannot cope with the demand of Kenyan maize meal in Saudi Arabia. And it's our girls. Hao ya standard 8 mnataka kufugia PS, msiwafugie. Let them go. Standard 8 si mbaya. They will pick a few English words here and there, ile ya kuomba maji na nini na kuendelea. So watu ya standard 8 mko hapa? Iko standard 8 hapa? Mko sawa, hamuko sawa? Watu ya standard 8 iko sawa. Hata hii masomo ikiwa kidogo, saa ingine hata iko na faida kwa sababu hawajifanyi wajuaji. Unajua, wale bado soma sana, they listen. Wanasikiza waambiwe, si ndio? Wale wengine wamesoma sana ni kiburi, wanajifanya they know everything. So please, let us affirm skills and competencies of the Kenyan people, and let us give them an equal chance to participate in national development. And what has happened today is the best thing that could ever happen to this country. And I want to say, wale walikuwa wanasema ati the hustler narrative was not real, this is what the hustler narrative is all about. All these people, all these standard 8 people and Form 4 people who have skills, who have competencies, and nobody recognizes them, belong to the Hustler Nation. And this is their government, and their government is recognizing them for who they are, for what they know, for the skills they possess, for the competencies that they have. And they must be allowed to take part in the development of this country and fend for themselves and their families.